Shamis Nassoro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Eh bwana, tunaona umefanikiwa kushinda mechi yako ya fainali kwenye mashindano ya Vegas Super Sunday. Hongera sana.
Asante sana.
Mechi yako ilikuwaje? Tukianza natamani tuzungumzie kwanza kuanzia nusu fainali na kwenye fainali. Kwenye nusu fainali kama vile ulikuwa kasi yako ilikuwa ndogo kidogo, kwa maana ulikuwa umetanguliwa 4-1 na Shafii, lakini baadaye ukaweza kuscore ukalevel scoreboard na mwisho wa siku mkaenda decider kwa maana ya penalty na ukafanikiwa kushinda. Tuanze na nusu fainali kwanza kabla ya kwenda fainali.
Nusu fainali kiukweli, nusu fainali ilikuwa ngumu, na katika game zote nilizocheza hapa za haya mashindano, game ilionitoa jasho ni hiyo ya nusu fainali, na huyo nilokutana naye nusu fainali sio mchezaji mkali kama nilokutana naye fainali, ila tu mbinu nyingi alitumia za kunichosha, kufikiria. Yaani tuseme kama alikuwa anatumia mbinu nyingi kuliko uwezo, alikuwa anatumia upande wa pili. Yaani tuseme kama kwenye pool sio tu uwezo wa kupiga kete, pia kuna akili nyingi unatakiwa utumie. Kwa hiyo alikuwa anatumia akili nyingi sana, ndio ilisababisha mpaka akajaribu kutaka kunifunga lakini akashindwa.
Lakini tuliona frame ya mwisho ni kama yeye mwenyewe aliamua kufanya makosa, kama sio sikosei, ni frame mbili za mwisho. Wewe wakati una goli 3, yeye ana goli 4. Frame hiyo ya ilokufanya wewe ukapata goli la 4, na frame ya mwisho alipata nafasi na akashindwa kuzitumia. Je, ukilinganisha wewe na yeye, kwa sababu ukilinganisha wewe na yeye, nikimaanisha kwenye uzito wa mlingani, wewe bado utabaki kuwa mchezaji mkubwa na mkongwe, na yeye bado atakuwa baki kuwa mchezaji mdogo. Unaweza kuniambia kwamba labda hicho ndo kikasababisha akawa na kitete akashindwa kumaliza frame ambayo ilikuwa inatakiwa iishe goli 3-5?
Yaani kuhusu hilo ni 100% kwa sababu ameniongoza mpaka goli 4-1. Yeye anatafuta goli moja, mimi natafuta nne. Imekuwa kinyume chake. Lakini mimi nilikuwa na imani na uwezo wa kubadilisha matokeo, kwa sababu siku zote mchezaji mdogo aamini kama atamfunga mchezaji mkubwa, hata kama akiwa anaongoza bado mchezo mmoja tu huo anaweza akafungwa nao. So game ya penalty au game ya mwisho anayotafuta ili ashinde, achukue ushindi au ubingwa, hiyo inakuwaga kama ina uchawi, lakini kwa mtu ambaye anajua pool, anajua uzito wake.
Asante.
Ila ni hivyo.
Asante. Atwende watu wapate kujua mechi yako ya fainali dhidi ya Abdalla Miraji aka Mbongo, na hiyo ilikuwaje? Maana ukitazama mechi ya nusu fainali ya Mbongo, pengine katika njia ambayo amepita Mbongo Lendi, amepita katika njia ngumu zaidi, amemtoa Festo Yohana aka Tonya, akaja akamtoa bingwa namba 2 kwenye mashindano ya Kenya Innocent Sam, na mwisho wa siku akaja kucheza na wewe nusu fainali. Lakini nikitazama nusu fainali yake na Innocent Sam pia aliongoza 4-1, ila yeye alifanikiwa kushinda. Fainali yako wewe na Mbongo Lendi unaweza kuizungumziaje? Maana hiyo ni kama umempiga chap chap, ni kwamba ulikutana na mchezaji ambaye unaona huyu sio hana staili za Shafii kwenye nusu fainali, au uliamua kutumia mbinu gani mpaka ukamuwai?
Huyu nilokutana naye fainali, huyu ni mchezaji mzuri chipukizi, sio mchezaji hajatimia bado kwenye uchezaji uzuri kama mimi nilipopita, kwa sababu mimi nishakuwa mzee, ila najaribu kumanage kiwango changu kisishuke na pia niongeze uwezo zaidi. Ila huyu hajafikia level zile level anazotaka yeye acheze, anatakiwa azifanyie mazoezi kabla ya kuingia uwanjani, asifanye mazoezi kwenye mashindano. Lakini kwa uchezaji ni mchezaji mzuri, ukimwachia nafasi anakuua. Yaani nilikuwa najua hayo mambo yote, ndio maana nikawa nimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mapema nampoteza. Yaani nilishajiandaa, kwa kifupi sijabahatisha. Najua ubaya wake na nikafanya kazi inayotakiwa. Kwa sababu watu kama hao ukiwaachia kidogo anakuporochoka. Kwa hiyo nilifanya juhudi kumfunga fainali, sio kubahatisha bahatisha au vipi, nilimwahi.
Asante. Na tupe matarajio yako baada ya mashindano haya. Leo ni Jumapili. Matarajio yako baada ya mashindano haya nini unakifikiria? Je, utakuwa na resi na baadhi ya wachezaji kwa maana ya resi za money match, yani mechi za pesa? Una mpango wa kuwa na money match kwa hivi karibuni Au umejiandaaje na mechi zijazo? Kwa maana weekend ijayo na imani tunaweza tukawa Kijichi au pengine tunaweza tukawa tuko Sniper au pengine tukarudi hapa hapa. Umejipangaje?
Mane mechi, kuhusu mane mechi, mimi ni toka nimeanza kucheza pool, mimi nilikuwa nacheza game za mane mechi, lakini zilikuwa zipo official kama sasa hivi wanavyofanya. Kwa mchezo wa mane mechi mimi nimeanza kitambo na ndio ulionikuza mimi kiwango changu, ila kutokana na mabadiliko ya maisha mane mechi kwa sasa hivi sitocheza kidogo, na mipango yangu ambayo naipangilia, nikikamilisha hiyo mipango nitakuja na mane mechi rasmi, nitakuja kwenye mane mechi rasmi, nitakuja mazima kuchukua hela, sitokuja kwenye mane mechi kufurahisha watu au kujionyesha nacheza. Nataka nikija kwenye mane mechi mtu atakayecheza na mimi ajue kabisa ni shughuli nzito, shughuli nyingine. Ni hivyo tu.
Asante sana na hongera kwa ubingwa wako wa Vegas Super Sunday.
Asante sana sana.